Levina Charles. Ilikuwa siku ya Jumamosi tarehe 4. Mimi na mume wangu tulitoka tukaenda Chato. Tulitoka kule ilikuwa jioni, tumefika hapa kwenye mida ya saa 12. Baada ya kufika hapa, mume wangu akawa hapa. Baada ya muda kidogo wakafika watu wawili. Hao watu wawili mume wangu walimuita katika maongezi yaani ya faragha kidogo, kwenye mida ya saa 1. Baada ya muda kidogo wakawa wamchukua wakampeleka nje. Kumpeleka nje ina maana kulikuwa na gari pale nje. Ile gari ilikuwa aina nyeusi hivi. Baada ya muda mume wangu sikumuona tena. Akawa amechukuliwa na wale watu wawili. Mpaka leo sijawahi kumuona tena. Tumeripoti polisi lakini hatujaona kitu chochote. Hata simu zake ziko polisi. Rais Samia Suluhu mama yetu, na kuomba tusaidie sisi wanawake. Mimi nimeachwa na familia ya watoto, sina hata msaada wote. Naomba tusaidie rais wetu.
Majina naitwa Richard Christian, ni balozi wa shina namba 16 tawi Rutete A. Nafikiri ilikuwa ni, ingawa tarehe sikumbuki, lakini ilikuwa ni Jumapili asubuhi walipofika Wahemba wa Ostazi pale nyumbani kwangu. Basi walifika wakatoa taarifa kwamba usiku wa kuamkia siku hiyo Jumamosi, kwamba walifika watu wawili hapa nyumbani mnamo saa 1 na kitu. Wale watu walifika wanamuhitaji Ostazi. Baada ya kufika Ostazi bahati nzuri alikuwepo, alikuwa amekaa maeneo haya na wahemba wake. Basi yule bwana walifika jamaa wawili. Yule bwana mmoja wapo kumbe alikuwa amefika mapema siku hiyo saa 7. Yule aliyefika saa 7 mapema siku hiyo, walipokuja siku hii jioni yake usiku saa 1:30, na yeye alikuwepo. Kwa hiyo wakaja watu wawili. Walipofika basi wakamhitaji Ostazi. Ostazi bahati nzuri alikuwepo. Kwa maelezo niliyoyapata, akawaambia kwamba wape kiti. Wakapewa kiti maeneo ya hapo mbele. Baada ya kupewa kiti, basi Ostazi aliongea nao, ingawa hao waliokuwa hapa hawakuelewa nini kilikuwa kinaendelea. Basi kwa maelezo niliyoyapata mimi, yule mama Muemba wa hapa, Ostazi alimuita akamwambia, hebu jaribu kuongea na hao watu wasaidie. Lakini wale watu walikataa, wakasema mzee, tuongee na we kwanza. Unaona. Basi yule mama akawa amerudi, lakini wakati anarudi Ustazi akaendelea kuongea nao maeneo haya, lakini kwa baadaye walitoka nje wakasimama kule nje ya msikiti, kaendelea kuongea, ingawa wanafamilia hawakujua kwamba walikuwa wanaongelea nini. Basi kwa baadaye maelezo niliyoyapata, mtoto wa hapa, sijui ni mtoto sijui Muemba, alipata dharura ya kwenda senta. Lakini wakati anaondoka kwenda senta, amefika pale aliwakuta sasa ndio wanatoka kwenye hiyo nyumba ya choma wanaelekea kama kwa Kishimba au Mbaru, barabara hili inaitwa Street Road au Shirika Road, wana barabara hili la Ushirika Road wanaelekea huko, lakini wakiwa kwenye mwendo wa kawaida wa polepole. Sasa na wao hawakuwa na wasiwasi, wakafikiri labda anawasindikiza au labda ni wateja wake. Basi Wakawa wamepotelezea. Lakini kutoka hiyo saa 1:30 hivyo ikaendelea saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 mtu haonekani. Wakaanza kupata wasiwasi. Walivyopata wasiwasi, basi ikabidi waanze kuipigia simu yake, lakini wakawa wanapiga simu haipatikani. Basi baada ya hapo waliendelea kuvuta subira bila mafanikio mpaka ikafikia pahala wakawa wamekata tamaa, wakaamua kulala. Walivyolala, kesho yake asubuhi wakaendelea kuipigia ile namba yake ya simu, ikawa haipatikani. Kwa hiyo pale wakawa wamejiuliza labda simu aliacha ndani, ikabidi waende wafungue. Kwa maelezo niliyoyapata, wakafungua kwenye ile kale kajumba kake kadogo kale anaitwa sijui Kilinge, sijui Kilinge, wakafungua mle. Bahati nzuri zile simu wakazikuta zimo mle, unaona. Basi hapo ndio wakawa wamekuja kwangu asubuhi kutoa taarifa, lakini tukashauriana kwamba waende kituoni, labda inawezekana alikamatwa yuko kituoni. Lakini walipofika kituoni hawakuweza kumkuta pale. Ila vile vile kwa maelezo niliyopata baada ya kufika pale, waliwasiliana na mkuu wa kituo cha polisi Geita RCO. Basi baada ya kuwasiliana naye akajaribu kupeleleza vituo vingine kama angekuwa kule, lakini ikaonekana hakuwa kule. Basi tumeendelea hivyo siku ya Jumatatu. Siku hiyo kwanza ni mtaarifu mwenyekiti wangu wa kitongoji. Ingawa alikuwa safari, lakini Jumatatu tulikuja vile vile kwenye familia hii tukajaribu kuuliza kama labda walikuwa wameishapata habari zingine tofauti na zile tulizozipata ile siku ya Jumapili. Lakini ilipoonekana kwamba walikuwa hawajapata habari zozote, tulishauriana na mwenyekiti na wana familia kwamba twende tukamuone mkuu wa kituo ili mradi aweze kutueleza hili likoje na kwamba labda huyu mtu yuko labda mikononi mwa serikali au ni baadhi ya wauni fulani tu. Basi tuliondoka hapa na mwenyekiti na wanafamilia tukaenda mpaka kwa mkuu wa kituo, lakini bahati nzuri, bahati mbaya mkuu wa kituo hakuwepo, alikuwepo afisa mpelelezi pale, ndio tuliyeweza kuongea naye. Lakini na yeye alijaribu kueleza kwamba hawana taarifa yoyote kwamba huyu mtu labda amekamatwa na serikali, kwa hiyo mpaka sasa hawajui kwamba huyu mtu yuko wapi. Kwa hiyo pale tulijaribu kuongea naye kwa kina, akatueleza mambo mengi kwamba si yeye peke yake, kuna wengine vile vile waliokamatwa kwa staili ile. Akatuambia kuna mwingine ni Wanyamigota, na kwamba siku hiyo walikuwa kwenye mwano na mkuu wa wilaya alikuwa pale, walikuwa kwenye mwano. Kwa hiyo walifuatilia mpaka wakaenda kubaini pikipiki ilikuwa imetelekezwa kwenye poli la Geita. Basi akatuambia kuna mwingine mnara wa Tigo na yeye alikamatwa. Akatuambia sijui na mwingine Kaduda, watu wengi kwamba wamekamatwa. Kwa hiyo akaeleza kwamba sehemu yetu si salama mpaka sasa, kweli taharuki ipo. Sasa akajaribu kutoa maelezo kwamba yule kijana wa hapa tuliyekuwa tumekwenda naye kwamba amchukue maelezo, na akamwambia kesho yake arudi, maana siku hiyo askari walikuwa wamepungua, walikuwa wamegawanyika sehemu mbalimbali, kwa hiyo hakuweza kuchukuliwa maelezo, akaambiwa kesho yake arudi. Sasa tangia hapo mimi jana nilirudi hapa, lakini sikuweza kupata maelezo ya kina kama kweli huyu kijana alikuwa ameishachukuliwa maelezo pale. Kwa hiyo labda ndugu waandishi, ni kwamba mimi kwa kifupi hili nalielewa hivyo, lakini kweli limeleta taharuki ndani ya mtaa wangu.
Kwa jina anaitwa Elias John Mwembeni, ni mwenyekiti wa kitongoji cha California, kata ya Ludete, ndani ya mamlaka ya mji mdogo wa Katoro. Huku nyuma, kama jinsi wapata kusema balozi kwamba kuna mambo mengine ambayo yapata kujitokeza siku za nyuma. Kuna watu wengine walipata kutekwa, naona bwana, lakini wakawa wamedai pesa, naona bwana, wakawa wamedai pesa. Sasa sijui iko vipi.
Sasa lengo letu sisi ni kutaka kuwaambia hao wananchi, kwa sababu ikishachukua muda mrefu zaidi lazima tuitishe mkutano, wananchi tuwaambie juu ya tukio hili, kwa sababu wakati tunapokuwa tunazunguka, balozi ama mimi mwenyewe lazima niwe naulizwa na watu mbalimbali kutaka kujua kwamba jambo hili linakaa vipi na limefikia wapi mpaka sasa hivi. Lakini vivyo tutoe hadhari kwa wananchi, kwa watu wote ambao labda pengine wanakuja kwa mipango ambayo sio mizuri, naona bana, wajihadhari. Kwa hiyo tumepanga utaratibu siku ya Jumamosi kesho kutwa, mkiwa na mtendaji wa kata. Nimezungumza sana kwa mapana na marefu na mtendaji wa kata, akasema na mimi mwenyewe nitakuja ili tupate kuongea na wananchi, ili kesho na kesho kutwa linapokuwa limekuja kujitokeza jambo la namna hii, wawe na hadhari.